Useme.
Nataka kusema kitu.
Sisi. Wekata tu.
Haya, 1 2 3.
CCM oye!
Jumla ya shilingi bilioni 5.4 zimetumika katika ujenzi wa barabara mpya ya Matemwe Muyuni yenye urefu wa kilomita 7.5 kwa lengo la kuimarisha miundombinu na huduma za kiuchumi kwa wananchi. Akitoa maelezo mafupi juu ya ujenzi huo, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Mustafa Aboud Jumbe ameeleza kuwa ujenzi wa barabara hiyo umejumuisha mradi wa ujenzi wa barabara nne zilizojengwa kwa pamoja, ikiwemo barabara ya Bububu Mahonda inayoelekea Kaskazini Unguja.
Ujenzi wa barabara hii ya Matemwe Muyuni yenye urefu wa kilomita 7.58 ni miongoni mwa mradi wa barabara nne zilizojengwa kwa pamoja, ikijumuisha barabara ya Bububu Mahonda Mkokotoni yenye urefu wa kilomita 31 ambayo ilizinduliwa kwenye sherehe za Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar tarehe 10 Januari 2020. Barabara nyingine ni ya Fuoni Kombeni yenye kilomita 8.58 ambayo ilizinduliwa tarehe 2 Oktoba mwaka uliopita 2020, pamoja na barabara ya pale Kiongele yenye urefu wa kilomita 4.6 ambayo nayo ilizinduliwa tarehe 2 Januari mwaka huu wa 2021. Ujenzi wa barabara hizo nne zote zenye urefu wa kilomita 54 umekamilika kwa kiwango cha lami. Kukamilika kwa ujenzi huu ni jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar, hususan kwenye ukanda huu wa kisiwa cha Unguja wenye uwekezaji mkubwa wa hoteli za kitalii. Barabara hii imejengwa kwa kutumia lami ngumu kwa urefu wote wa kilomita 7.58, upana wa kilomita 10, yaani mita 6 za njia kupita gari na mita 1.5 ni upana wa njia za waendao kwa miguu kwenye maeneo ambayo hayana makazi ya watu, na mita 2 ni upana wenye maeneo ya makazi ya watu. Ujenzi wa barabara hii umetekelezwa kwa kutumia fedha za mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB. Aidha, kazi ya ujenzi imefanywa na kampuni ya kutoka China inayoitwa China Civil Engineering Construction Company ambayo ilitiliana saini na wizara mnamo tarehe 8 Novemba mwaka 2017 kwa gharama ya shilingi bilioni 71.9. Gharama hizi ni zinajumuisha ujenzi wa barabara zote nne nilizozitaja hapo mwanzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, gharama za ujenzi wa barabara hii peke yake ni bilioni 5.48. Kazi ya usimamizi imefanywa na kampuni ya Kijerumani ya Gulf kwa gharama za euro milioni 1,540,488 kwa mradi wote wa barabara zenye urefu wa kilomita 54.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amesema barabara hiyo itawasaidia wananchi na wakazi wa Kaskazini katika kusaidia maendeleo ya uchumi wao na nchi kwa ujumla.
Kwetu sisi jambo hili ni faraja na ni kubwa mno, kwa sababu sio tu kwamba barabara hii itatusaidia kupitika kwenda shuleni, hospitali, kwenda kufuga na kwenda kulima, lakini pia barabara hii inakuja kufungua maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Tunasema hivyo kwa sababu mkoa wetu una uwekezaji mkubwa wa utalii, Mheshimiwa mgeni rasmi, na ukanda wote huu kama alivyotaja Katibu Mkuu, kuanzia Kiwengwa mpaka Nungwi, ukanda wote huu ni ukanda wa uwekezaji wa utalii. Ujenzi wa barabara hizi unakuja kusaidia kunyanyua uchumi wa wananchi kwa ujenzi wa miradi mbalimbali ya kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuambia kule mwisho wa barabara tulipofika kwamba kuna ujenzi wa hoteli ya vyumba 1000. Hoteli hiyo inaweza ikawa ndiyo kubwa yao kwa Zanzibar na mkoa wa Kaskazini Unguja. Tarajio letu wana Kaskazini ni kwamba ajira kwa vijana zitaongezeka na pato la taifa litaweza kupatikana.
Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa amewataka wakaazi wa Matemwe kuchangamkia fursa zinazoinua uchumi wao kupitia barabara hiyo.
Miundombinu hii ya barabara ina lengo la kurahisisha utoaji na ufikishaji wa huduma zote za muhimu za jamii kama vile elimu, afya, maji, lakini pia biashara nayo iweze kwenda kwa haraka zaidi. Leo hii kabla sijaja hapa nilitembelea hoteli moja inaitwa Melia. Mmiliki wa hoteli ile anasema kufikia jioni hii ana wateja 351. Hiyo ni hoteli moja. Hiyo ni hoteli moja. Na huu ni ukanda wa hoteli. Lakini zilizoko kule kusini na maeneo mengine kama mjini Magharibi ni nyingi sana. Sijazungumzia Pemba, kusini na kaskazini. Nataka niwaambie ujenzi wa barabara hizi za lami vijijini na mijini unalenga sana kuboresha huduma za usafirishaji ili kuwezesha kufika mahali popote panapotakiwa kufika. Kwenye mahoteli yetu leo tuna wageni wengi. Hii maana yake ni nini? Hata ajira pia nako kwenye hoteli zitaongezeka. Tuipongeze serikali yetu. Hivyo basi kukamilika kwa barabara hii kutaendelea kuchochea maendeleo ya kiuchumi ya mtu mmoja mmoja kupitia ajira na biashara mnazozifanya, lakini pia kuongeza pato ndani ya serikali kwa kupata kodi na huduma nyingine, na kuwezesha kujenga miundombinu ya huduma zote muhimu mpaka hapo tutakapotaka kuona mahitaji ya wananchi yameweza kufikiwa.
Aidha, Waziri Mkuu amewataka wananchi hao kutokujenga karibu na maeneo ya hifadhi ya barabara.
Nitoe rai kwa wananchi wanaoishi kwenye maeneo ambayo tunajenga barabara hizi kuhakikisha kwamba tunazilinda barabara hizo, tunazitumia vizuri barabara hizo, badala ya kuzitumia vibaya zikaharibika. Wengine wana tabia kuchoma matairi juu ya barabara ya lami. Wanasahau kwamba ukichoma tairi juu ya barabara ya lami, lami inachemka afu inaharibika. Wengine wanapitisha vitu vigumu, wengine wanachimbua tu, yaani mtu anapata wazimu tu anapiga nyundo juu ya barabara. Jambo hili lazima kila mmoja awe mlinzi na alikemee. Niwaombe sasa wananchi wote wa Zanzibar kuepuka kujenga ndani ya eneo la hifadhi ya barabara, road reserve, kwa lengo la kuondoa usumbufu wakati wa upanuzi wa barabara na miradi mingine ya maendeleo. Na nashukuru Katibu Mkuu hapa ameeleza ile sheria ya hifadhi ya barabara kutoka katikati ya barabara kwenda kushoto ni mita 15. Kutoka katikati ya barabara kwenda kulia ni mita 15. Eneo hilo halitakiwi kujengwa kitu chochote na yoyote. Hiyo ni hifadhi ya barabara. Kwa wale ambao wako kando kando ya barabara, nenda mkajipime, muone kama mko sahihi. Kama uko sahihi, ondoka polepole. Kwa sababu sheria yetu inasema ukiwa kwenye eneo hilo, tunapotaka kuijenga kwa kiwango cha lami, wewe utakuwa umeivamia barabara. Lakini barabara ikijengwa na ikahitaji ardhi zaidi ya mita hiyo 15 kwenda kulia au kushoto, basi wajenzi watakuwa wamekuvamia wewe, hapo ndio utapewa fidia. Kwa hiyo fidia tulizozilipa mwanzo ni kwa sababu ya kutojua sheria. Lakini tunaposema haya, basi kila mmoja ni vyema ajue sheria.